I hope wote mpo salama kabisa and ready for the meeting, ready for the talk. And I know hii meeting ni nje kabisa ya ratiba zetu za kawaida, lakini niliona embu acha tukutane leo tuongee mawili matatu, and of course the biggest focus ni kuweza kupeana mwongozo especially kwa ajili ya watu wapya ambao wameanza biashara hivi karibuni. Kwa hiyo wageni wote wote ambao mpo hapa tunawakaribisha sana, na kama ni mwenyeji pia vile vile inawezekana hii training ikakumbusha vitu vichache muhimu vya kuwa unaongea na mgeni wako. So once again, happy Independence Day to each and every one of you. I hope wote mpo salama, wote mpo nyumbani. I hope wote leo mnafanyia kazi mkiwa nyumbani, si ndio jamani eh? Alright, so kwa ambao ni wageni sana, labda hatufahamiani sana, mimi naitwa Enos Salema na nashukuru Mungu sana ya kwamba nimepata nafasi ya kuona jinsi gani maisha yanaweza yakabadilika, si tu ya kwangu, lakini maisha ya watu wengine wengi tu ambao nimepata nafasi ya kuwa nao karibu kwa kupitia biashara ya Forever Living Products ambayo wewe kama mgeni leo umefanya maamuzi mazuri sana ya kusema nataka niwe sehemu ya hii biashara, nataka niwe sehemu ya hii familia. Na nikiwa naongea na wageni ambao ndo wametoka kuanza biashara, waga najitahidi kurudi nyuma siku ambayo na mimi pia nilikuwa mgeni. Ni miaka mingi sana iliyopita, miaka 18 iliyopita ndio mimi nilikuwa mgeni, kwa maana ya kwamba ndo nimefanya maamuzi yangu ya kuanza biashara. Nimefanya maamuzi yangu ya kusema nataka niwe sehemu ya kampuni ya Forever Living Products. Na ukiwa mgeni kuna vitu unakuwa una hamasa navyo. Hapo hapo pia kuna hofu nyingi, kuna mashaka mengi, kuna sintofahamu nyingi. Unakuwa pia saa ingine unatamani ungeweza kuelewa kila kitu ili uweze kuifanya biashara yako kwa uhakika zaidi. Unakuwa unakutana na maswali mengi mno ambayo hauna majibu yake. Unakutana pia saa ingine na sentensi za watu ambao zinaweza zikakufanya uhofie au pengine upate mashaka, labda hujafanya maamuzi sahihi ya kuanza biashara. Vitu vingi sana vinakuwa vinapita kichwani, na ni safari ambayo wote tumeipitia, ni safari ambayo wote tumewahi kuwepo siku moja, na tupo hapa kwa wewe mgeni kukuhakikishia kwamba tuna njia, tuna mfumo, tuna mkakati kabisa ambao umeshatumika kwa watu wengi na ukawasaidia wakaweza kufanikiwa. Kwa hiyo hata wewe pia vile vile utaweza kufanikiwa, na hiyo haimaanishi ya kwamba hatutakuwa na hofu, hatutakuwa na mashaka. Mimi nakumbuka wakati ninatambulishwa kwenye Forever kwa mara ya kwanza kabisa, nikiwa bado mwanafunzi, niko chuo nasoma, nilihofia sana kwanza kampuni, niliidoubt kampuni ya Forever na niliidoubt kampuni kwa sababu kwanza enzi hizo kulikuwa hata hamna ofisi Tanzania, lakini pia vile vile nilipata kwa bahati mbaya kuona watu wangu wa karibu akiwepo mama yangu mzazi akifanya biashara ya mfumo kama wa Forever na kampuni nyingine, na kwa bahati mbaya sana haikwenda vizuri. Nilimwona dada yangu pia akifanya sehemu kadhaa kadhaa, na dada yangu ndo ambaye alinikaribisha mimi kusikiliza presentation ya Forever. Kwa hiyo nilivyokaa pale siku ile kwenye meeting, ilikuwa ni meeting ndogo tu, nili doubt kampuni kwamba hivi hii kampuni ni halisi kweli, hivi vitu ambavyo wanatuonyesha kwenye presentation, picha za watu wamefanikiwa, sijui wamesafiri, wana magari, wana nini, ni kweli ama si kweli? Kwa hiyo mimi mwanzo wangu kwanza I doubted the company and then baadaye nikavuka level ya kuidoubt kampuni, nikaiamini kampuni, nikaanza kujidoubt mimi, nikaanza kujiuliza mimi as Enos, je, Enos wewe ukisema yes to Forever utafanikiwa kweli? Hivi vitu ambavyo wamesema unaweza ukavipata, una uhakika gani na wewe pia utavipata? Just because kuna watu wamefanikiwa haimaanishi na wewe pia utafanikiwa. Nikaanza kujidoubt pia kutokana na niseme taaluma yangu, mimi nimesoma computer science and then natambulishwa kwenye biashara ambayo inahusisha sana mambo ya afya, itanihitaji niweze pengine kujifunza vitu vipya. Kwa hiyo nikaanza kujidoubt mimi na uwezo wangu, nikaanza kujidoubt pia baada ya kuona ya kwamba hii ni biashara ambayo nitatakiwa niuze bidhaa kwanza kabisa kwa watu walionizunguka.
And nikaangalia bei ya bidhaa, nikaona hapana, mimi kama Enos sitaweza kuuza hizi bidhaa, ni expensive sana. Nikaangalia watu walionizunguka, wanafunzi wenzangu, na wenyewe hawana hela kama mimi. Kwa hiyo nikaanza kudoubt uwezo wangu wa mimi kuifanya hii biashara. Nikaanza kuona labda mimi sina, hii sio fursa kwangu, maybe ni fursa kwa ajili ya watu wengine but not to me. Kwa hiyo nikapata hizo hofu, na nilikuwa niko chuo kikuu mwaka wangu wa mwisho, semester ya mwisho kabisa. Kwa hiyo pia nikawa najiuliza maswali, na nakumbuka moja ya watu wangu wa karibu sana ambaye alikuwa aliniambia, "Enos, usianze hii biashara." Aliniambia, "Enos, hivi kwa nini usimalize tu masomo? Umebakiza miezi michache, maliza kwanza masomo ndo uanze mambo ya biashara." Kwa hiyo nilikuwa nimezungukwa na hizo hofu nyingi around mimi na kama je nitaweza kufanya hii biashara au la. Kwa hiyo I had all those doubts. Kwa kama upo mgeni hapo umeanza biashara na wewe pengine una doubts zako tofauti tofauti, na feel free kwenda kwenye chat na unaweza ukaandika wewe kama mtu ambaye umeanza hii biashara hivi karibuni, vitu gani ambavyo mpaka sasa hivi pengine vinakutia hofu kidogo, vinakutia mashaka kidogo. Now nikaweza kuzizidi nguvu hizo doubts, nikaweza kuzishinda, na nakwambia kitu kimoja, maamuzi ya mafanikio mara nyingi tu yatahitaji uanze jambo wakati bado hauna uhakika. Na nilivyoanza nikaanza kupitia joto ya jiwe. Wale watu ambao nilikuwa nawatarajia wanaweza wakawa upande wangu wakaanza kunidisappoint. Wale watu ambao nilitarajia watakuwa wateja wangu hawakununua. Wale watu ambao nilitarajia watanisapoti, watajiunga na biashara, hawakujiunga na biashara. Nakumbuka niliandika email kwa marafiki zangu wa karibu ambao walikuwa wamesambaa nchi nyingi tu, wanasoma nchi tofauti tofauti. Kichwani nilikuwa naandika ile email huku na hamasa sana, najua ise Enos unaenda kutoboa kwenye hii biashara. Hawa washikaji zako kisha waambia hawa, hebu imagine wote wakijoin hawa, inamaanisha ya kwamba sio tu umejenga timu kubwa, utakuwa na biashara limesambaa nchi nyingi. And ile email ilirudi na majibu magumu sana. And hao walikuwa ni mabesti wangu, yani wale watu ambao very very close, alafu pia nawaamini, sio tu close, ni watu ambao nawaamini na wakubali, lakini watu walinidisappoint. Waliniambia, "Enos, no, hauwezi ukafanikiwa na hiyo biashara, hautoboi, tumeshaona vitu kama hivyo." Rafiki yangu mmoja alikaniambia, "Enos bwana, kuna mtu sisi huku tumewahi kumuona amejiunga makampuni kama hayo mpaka akawa anazunguka kwenye corridor kwenye vyuo, anasimamisha watu kwenye ngazi, anataka kuwauzia bidhaa zake and then akutoboa." Kwa hiyo nikapitia kuna mtu ameniambia hapa anaikumbuka ile email. By the way, aliniambia kwamba watu kwenye corridor walikuwa heri mtunga. Yeah, kwa hiyo kuna mtu ameandika hapo doubt yake ni kukataliwa na wateja. So I had all those disappointments ambazo zilitoka kwa watu ambao niliwategemea sana. But I'll tell you my biggest challenge mimi back then alikuwa ni mama yangu. Na kwa sababu mama yangu mimi nilikuwa naye very close na ni mtu ambaye nimefanya naye vitu vingi, namwamini sana. I really loved and admired her. Kwa hiyo alivyoniambia, "Enos, achana na hizo biashara, hutaweza kufanikiwa." Kwa kweli hiyo sentensi ilikuwa ina nguvu mno. Na wewe kama ambaye mtu umeanza hii biashara, najua kuna watu kwenye maisha yako ambao pia unawaamini sana na unawapenda sana, na nikwambie tu, wanaweza wasiione hii biashara katika picha ambayo umeiona, wanaweza wasitambue uwezo wako wewe kwenye hii biashara, wanaweza wasitambue namna gani umeamua kuifanya hii biashara. Wanaweza wakuangalia wakaona kama vile unajaribu jaribu, wanaweza wakahofia ya kwamba unaweza ukafanya ukafeli. Kwa hiyo ukifeli wewe, kwa sababu wanakupenda wanakujali, na wao watasikitika. Kwa hiyo ili kuepusha yote hayo, ni rahisi sana watu kama hao kukuambia acha usifanye. Na unajua kuna watu ambao hawatupendi ambao watatukatisha tamaa, au mimi siwahofii. Kwanza ukatishwa tamaa na mtu ambaye hakupendi, sidhani hata kama inakuathiri chochote, utaambia tukaa pembeni. Lakini wale wanaokupenda sasa, wale wakikukatisha tamaa, hapo sasa yani kidogo tu unaweza ukaacha kweli. Sasa waelewe, waelewe kwa sababu sio kila mtu ataona the way wewe ambavyo umeona. Alright.
Yeah, and I love the doubts ambazo naziona pia tumeziandika hapa. Mwingine ameandika, "I doubt myself how to approach people, niko mazingira ambayo sio ya mjini, lakini nimeamua kufanya hii biashara." Lakini hapo hapo pia ameandika vizuri sana, nitawezaje kumfuata mtu, naanza kumwelezea biashara ya Forever, anifahamu, sijui kama ana uhitaji wa hizi bidhaa. Thank you so much. Hizo ni doubts za ukweli kabisa. Mtu yoyote mgeni lazima uzipate hizo doubts. Mwingine ameandika, natamani pate enough knowledge katika kila product ili niweze kuwa na confidence. Very very true. Kama kitu ukielewi vizuri hauwezi kupata confidence kwenye kitu ambacho ukielewi vizuri. Thank you so much, Edmund. Kwa kweli mimi wewe nikiipata email yani nitaitunza vizuri sana. Alright, mwingine anasema bidhaa ni bei. Mwingine hapa ameambiwa dada yake amemwambia huo ni utapeli, watu wanakuvunja moyo. So wote tumepitia hii. I was there, I was there 2007 nipo huko nafanya namna hiyo. Kuna ambao walinicheka, kuna ambao walitumia maneno ambayo yanaudhi. Nakumbuka nilivyo graduate chuo nikaingia kwenye ajira, nikawa nafanya kazi Vodacom, niko Voda pale na kuna neno ambalo watu walikuwa wananiita kwa kweli ilikuwa linaniudhi, walikuwa wananiita dogo, yani kwa sipendi hilo neno dogo. And sometimes mtu ananunua kitu kwako, lakini ananunua huku ameambatanisha na dharau kidogo. I remember one day, I remember this day. Yani kuna moments kwenye maisha unakuwa unazikumbuka ziko hapa. I remember one day nimeingia ofisini, nimeingia mapema and then upande wa kushoto hivi baadhi ya watu ambao wapo tayari kwenye ajira muda mrefu kwa wamekaa. Kwa hiyo nilivyoingia na mimi always nabeba begi mgongoni and one of them akasema, "Ah, dogo, njoo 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 bwana, hauna products, njoo tukusupport." Kuna vimaneno fulani ambavyo vinakuwa vinaudhiudhi, vinauma na unaenda pale, yes, nikatoa. Nakumbuka yule jamaa alinunua deodorant, unatoa, unapokea ile hela, lakini kimoyomoyo huku inauma. So people will ridicule you'll be ridiculed, utapitia hizo moment, utakaa siku moja kwenye kikao cha familia and then watu watakwambia, "Ehe, ehe, hebu tuambie hizo bidhaa zako hizo," katika lugha fulani hivi ambayo inaudhiudhi, but also you'll make mistakes. Wewe kama wewe pia uta make mistakes. Mimi I made mistakes katika kukua kwangu kwenye biashara. Kuna vitu ambavyo nilikosea, kuna makosa nilifanya ya let me say technical questions, technical errors. Kuna kitu umekosea kabisa, umetoka nje ya mstari, lakini pia kuna makosa ya kiutendaji. Kuna watu ambao niliwaingiza kwenye biashara na sikuwapa sapoti nzuri wakashindwa. Kuna ambao niliwa approach katika njia ambayo sio nzuri and of course nikawapoteza wale watu. Kwa hiyo the beginning is always like that. I made all those mistakes. Now the good news is I am very successful today, na nasema hivyo sio kwa ajili ya kujisifia, nasema hivyo nikikwambia kwamba every challenge that you have today, whatever feeling you have today, don't worry, you don't need to be perfect and then ndo upate mafanikio. Utaki kusubiri mpaka umekuwa mtaalam and then ndo upate mafanikio. No, utaendelea kufanikiwa huku tunafanya kwa pamoja. So all the new people ambao mpo hapa, pamoja na kwamba una maswali hauna majibu yake, let me tell you, mpaka leo bado mimi nina maswali sina majibu yake. Pamoja na kwamba kuna mazingira unatamani yabadilike, unaweza ukasema natamani watu wote wangekuwa positive. We all know haiwezekani jamani. Kuna watu hawako positive, kuna watu wanampinga hadi Mungu. Sasa wewe je? You can imagine that. So you don't need to be perfect. Mimi pamoja na yote hayo, lakini I can tell you just do it, na tutakupa mwongozo wa namna gani utafanya. I did it, I started small. First month in the business bonus yangu ilikuwa dola 21. Dola 21 sio hela ya kumtisha mtu sana, lakini mwaka ulivyokuja kuisha, jumla income mwaka wa kwanza wa biashara dola 21,000 mwaka wa kwanza wa biashara, mwaka wa pili dola 54,000, mwaka wa tatu dola 73,000. Guys, uanze biashara miaka 3 and then umeingiza hii tunaongelea ni zaidi ya dola 100,000 na kitu ndani ya miaka 3 ya kwanza ya biashara. Lazima utapata hamasa, lazima utapata mzuka. Na why na share hivi? Imagine hizo doubts zote nilizokuwa nazo, hofu, mazingira nilokuwa nayo, lakini still mafanikio yamekuja. So as a new person ambaye umeanza biashara, we want to assure you, pamoja na worries ambazo unazo, success will come. And vitu ambavyo nilikuwa na vidoubt kwenye kampuni nikaanza kuvi experience. Nakumbuka 2008 baada ya mwaka mmoja wa kufanya biashara nika qualify trip ya kwanza ambayo everything paid for by Forever, kila kitu tumelipiwa. And you know, ukiqualify trip ya Forever unachagua nani ambayo unataka kwenda naye. And I remember tulivyoenda kwenye hii trip. This is me hapa. Hii ni picha ya mwaka 2008. You know, this is me. Hao wote unaona hapa ni Watanzania, the first people kwenda kwenye safari ya Forever. Hawa wanaonekana huku nyuma, Beatrice pamoja na Ricky Renson. Hawa ndo waloleta Forever Tanzania. Hawa watu wawili hapa, my sponsors in the business, dada yangu pamoja na mme wake, professionally wote ni engineer. Now this amazing, amazing woman here is my mother, my mother. And mama alikuja kujoin biashara baada ya mi kuanza kupata mafanikio. If you remember, mara ya kwanza aliniambia usifanye, kwa sababu alikuwa anani protect kama mwanaye. Baada ya kama miezi 5 akajoin. So yeye alijoin May 2007 and then May 2008 akawa amemaliza manager. Kwa hiyo ilimchukua mwaka mmoja kufika manager. And then hii trip zamani ilikuwa inafanyika mwezi wa nane. Kwa hiyo hapo tulikuwa tuko Arizona. I think it was I don't remember kama ni Phoenix au ni Scottsdale, Arizona mwaka 2008 na nilienda naye as a partner. So imagine umemaliza manager May and then mwezi wa nane unaenda Marekani, everything paid for by Forever. So my fellow business owners hapa, especially wageni, hata wale ambao wanaweza wakakukatisha tamaa kwa nia njema, kuna siku ukiendelea na hii biashara na wenyewe pia wanaweza waka benefit from this business and mbegu ambayo unaiotesha. Mimi mama yangu sasa hivi hayupo tena duniani, lakini maisha yake baada ya kujoin Forever, I can tell you was the best life ever she had because nimekuwa namuona anafuga kuku pale nyumbani, yani ni mtu tu wa kukaa pale nyumbani Kimara pale, nothing much. And then you join Forever, kila mwaka alikuwa anasafiri with Forever. She went on mpaka akaenda kuwa senior manager. So I can tell you one thing, guys, usipokata tamaa, one day you will get there. One day utaachieve vitu vikubwa kuliko ambavyo umewahi kudhani. We went on to make a lot of money. This was mwaka 2015 ambapo tulikuwa, nikisema tu namaanisha mimi na Dr. Eliza, tulikuwa watu wa 21 kidunia in the whole world. You know, tuligrow tukawa number 21 elfu mbili. Hii ni kwa biashara ambayo tulifanya 2014. So imagine umeanza biashara 2007 kwenye kampuni ambayo ipo kuanzia mwaka 1978 and then ndani ya miaka 7 mnafika level ya kuwa namba 21 dunia nzima. So leo nikikutana na mtu akaniambia, "Enos bana, hii biashara labda ni ya nyie mlotangulia," I just pray huyu mtu aelewe huu mfumo jinsi ulivyo vizuri, kwa sababu ukielewa huu mfumo vizuri ulivyo, utagundua ya kwamba hakunaga cha umejiunga lini, swala ni ulivyojiunga umefanya nini. And hii cheki inaonekana hapo, which is a lot of money, right? It's a big check, guys. Hiyo ilikuwa cheki namba nne kwa Afrika nzima, namba nne kwa Afrika nzima. Again, why am I sharing this, guys? Wala si kwa ajili ya kubrag, kujisifia. No, no, no. I'm sharing this ili wewe kama mgeni hapa uunderstand mwanzo wangu ulikuwa kama wa kwako, fears, worries, doubts, hatuna uhakika and still una uwezo wa kuachieve massive success as long as ukifanya vile ambavyo utaongozwa. So once again, naomba nikupongeze sana. Let me congratulate you. Congratulations kwa kufanya yale maamuzi. Congratulations kwa kutuma ule muamala. Congratulations kwa kama ulijaza mwenyewe form kwa kujaza ile form. Congratulations kwa kutuma hizo details. Congratulations kwa kupata the courage ya kusema naanza, maana najua ulianza huku unaogopa ogopa. You know, kama ulianza hii biashara huku una hofu na mashaka, naomba andika namba moja hapo kwenye chat. Kama ulianza huku una hofu na mashaka, naomba uandike namba moja. You know? Andika namba moja. Edmund nakuruhusu, nakuruhusu, nakuruhusu. Yes, oh, fantastic. So wengi tulianza tukiwa tuna hofu na mashaka. You know, kama ulikuwa unatuma ule muamala huku unaomba Mungu, unasema, "E Mungu, e Mungu, kwanza huyu mnayemtumia huyu hela mimi simjui, pengine huyu aliyekuintroduce kwenye biashara afahamiki." Nashukuru sana Edmund. So kama ulianza na hofu na mashaka, so congratulations kwa hiyo courage ya kuanza huku una hofu na mashaka.
Now nataka nikuulize swali, why? Why did you join? Kwa nini umeamua kujoin? Kwa sababu msingi wa Forever haupo kwenye kukusukuma wewe kuwa mtu sio kukusukuma wewe kama Enos, no. Msingi wa Forever upo kwenye kukusukuma wewe ndani mwako, kuingia ndani mwako and then kujiuliza, hivi mi nataka nipate nini kutoka kwenye hii biashara? Yes, tutakuonyesha uwezekano, lakini tutataka wewe ujiulize unatamani upate nini. And then pia jiulize hili swali la pili. Haya maswali haya mwanzo yatakuwa majibu yake yanafanana, baadaye yatatofautiana. Kwa nini umeanza na kwa nini unaifanya sasa hivi? Hayo maswali baadaye yatakuwa tofauti. Kwa nini mimi nilianza? Ni kwa sababu tu niliona kuna potential ya kutengeneza kipato kidogo, naomba nipigie mstari kidogo, ambacho hakiwezi kuathiri shughuli ninazofanya. Kwa hiyo nikasema this is common sense, kwa nini niache kitu ambacho hakiwezi kuniaffect? Lakini leo why naifanya leo? Sio tena kwa ajili ya kipato kidogo. Why naifanya leo? Kwa sababu nimeconfirm ya kwamba hii ni biashara ambayo naweza nikaiegemea kama chanzo cha kutimiza malengo yangu mengi, chanzo cha kunipa maisha ambayo ni tofauti sana na maisha nje ya Forever. Number one, maisha ambayo unatengeneza kipato kikubwa. Number two, maisha ambayo unapata nafasi ya kuweza kugrow, kukua as an individual. You'll have personal growth. Absolutely important. Bila ya kupata kukua kifikra, kukua kiutaalamu wa mambo, kuna malengo, kuna mafanikio uweze ukayapata kwa kuwa kwenye hayo mazingira ambayo ninakuwa. Lakini pia ni biashara ambayo inanipa nafasi ya kuishi maisha ya afya. Yes, bila ya kuwa na afya mambo yote mengine yanakuwa hayana maana. Siku ukiumwa, uko hospitali umelazwa, lengo linakuwa ni moja tu, natokaje hapa hospitali? Natokaje hapa hospitali? Tukiwa nje huku malengo yako 100, ukiwa hospitali lengo ni moja, natokaje hapa hospitali? So again, leo why I'm doing it ni tofauti kabisa. Now ukiangalia my story, what I've shared with you, pengine utasema okay Enos, this is your story, hii ni wewe, what about mimi? What about wewe? Well, let me tell you something. For 47 years, kwa miaka 47 sasa, Forever imekuwa inasaidia watu kama wewe. Forever imekuwa inawapa nafasi watu kama wewe waweze kufanikiwa sana. And still kuna watu ambao waga wanaishia njiani. Na nataka nikwambie mojawapo ya sababu kwa nini watu waga wanaishia njiani. Kwa nini wewe ambao unanisikiliza leo hapa, labda umeanza biashara ni mgeni, inawezekana ukawa una hamasa alafu ukashindwa kufika kwenye malengo yako. Kwa nini kuna watu uwaga wanaishia njiani? Sababu namba moja ni watu wanaishia njiani kwa sababu wamekata tamaa, sio kwa sababu wameshindwa. Wamekata tamaa sio kwa sababu wameshindwa. Ndio maana tuna shuhuda nyingi mno za mtu ambaye alifanya akakata tamaa, akarudi baadaye, baada ya mwaka, wengine wakarudi baada ya miaka 5, wengine baada ya miaka 10, alafu akafanikiwa. Alikata tu tamaa. Sasa ufanyeje ili uhakikishe na wewe haukati tamaa? Kwa sababu usipokata tamaa, one day utashinda. Number one, kwa nini watu wengi wanakata tamaa? Kwa sababu wanakuwa peke yao. Usikubali kuwa mwenyewe. Usianze biashara ukajifungia tu chumbani unafanya activities mwenyewe. No, wewe kama mgeni kwenye biashara, hakikisha unaendelea kuwa na connection na watu ambao wanafanya biashara. Kaa karibu na watu wanaofanya biashara. Lakini pia wengi sana uwaga wanakata tamaa, wanaishia njiani kwa sababu wanaacha kujifunza. Kwenye challenges ambazo mliziandika hapo kwenye chat, one of the challenge ambao pia imewekwa hapo ni uwezo wa mtu kuelewa hizi bidhaa zote. Anatamani mtu awe na hizo skills. Sasa hizo skills huwezi ukazipata kwa siku moja, si ndio? Una grow taratibu taratibu. Kwa hiyo kama hautakuwa unafanya personal development, hauattend trainings, na nitawapa baadaye list ya trainings na events ambazo zinakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba haukati tamaa, because we know usipokata tamaa one day utafanikiwa. And utakapokuja kuelewa marketing plan ya Forever utaona namna gani watu wana grow kwa sababu tofauti tofauti. Lakini pia kuna kuwasikiliza the wrong people. Nimeweka kwenye mabaya, kwenye vikots hivyo wrong people, nikimaanisha wrong people is not bad people. No, sio watu wabaya, ni kwamba ni watu tu sio sahihi kukushauri.
And mzazi wako hata siku moja hawezi akawa mbaya, ila anaweza akawa sio mtu sahihi kukushauri, kama ambavyo mama yangu mimi 2007 hakuwa mtu sahihi kunishauri. Rafiki yako wa karibu, mke, mume, wote hao wanaweza wasiwe watu sahihi kukushauri. So ukiwasikiliza watu ambao sio sahihi, kwa uhakika kabisa utaishia njiani. Kuna ambao pia wanaishia njiani kwa sababu ya over expectation. Yaani baada ya mimi kuonyesha dola 21,000, kwa hiyo na wewe umeandika lazima na mimi nikapate hiyo, nisipopata hiyo dola 21,000 hiyo, mimi Forever kwangu hailipi. Nimekuonyesha mahela mengi, madude, masafari, nimesafiri, nimeenda Marekani mwaka wa kwanza, kwa hiyo na wewe ukaingia ukasema isee, na mimi nitapata hivyo vitu. You see, hivyo vitu vinawezekana kwa kila mtu, ila lazima ujue huyo mtu alifanya nini ili afike hapo, na uzuri tutakuonyesha tulifanya nini. Kitakachobakia ni kufanya tu. So over expectation, weka malengo yako ya kuwe hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, ili uweze kufanikiwa vizuri. Kuna ambao wanaishia njiani kwa sababu tu ya kukatishwa tamaa na watu. Yaani amekatishwa tamaa na wa kwanza na wa pili na watatu, anasema woi, hey, hili ni lidude gani hili? Kila ambaye ninaongea naye ananikatisha tamaa. Huyu rafiki yangu tumefanya naye biashara ya vitenge, tumefanya naye nafaka, hili kitu hili nimemwambia amenikatisha tamaa, siwezi. So objections from people. Sasa one thing that I love about Forever, tuna understand hivi vyote, na wewe kama mgeni tunajua kabisa ukianza biashara utapitia hivi vitu vyote, and that's why tumeandaa mfumo, mwongozo ambao utakusaidia kujifunza kutoka kwa watu ambao wamefanikiwa, kujua watu waliofanikiwa wamefanyaje ili kupata hayo mafanikio. Na nikisema tumeandaa mfumo au mwongozo, wala sio kitu ambacho kinatokana na Enos peke yake amefanya nini. No, Forever imeangalia watu wote ambao wanafanya hii biashara vizuri duniani, wakachukua vile vitu ambavyo wanavifanya vizuri, alafu wakaviweka kwenye kitabu. Kitabu guys, wakaweka kwenye kitabu ambacho kinakupa msingi wa namna gani na wewe pia unaweza ukafanikiwa. Sasa hichi kitabu hichi, wala leo sio training ya kwenye hichi kitabu, ila leo naomba kama hujawahi kukipitia hichi kitabu, ujiwekee hapo kwenye action points zako, kwenye to do points ya kwamba moja ya kitu inabidi nikifanye haraka sana ni kukipitia hichi kitabu. Kama hauna hichi kitabu, hakikisha aliyekuingiza kwenye biashara anakutumia hichi kitabu, na akikuwepo kwa karibu mwaka mzima akikuwepo. Kwa hiyo inawezekana kabisa umeanza biashara na hujawahi kukishika hichi kitabu, ila hata siku moja, it is never too late. So jiwekee hiyo challenge ya wewe kuanza kukipitia hichi kitabu. Hichi kitabu tunakiita The First Steps to Manager, hatua zako za kwanza za kwenda cheo kinaitwa manager. Na najua kama umeanza hii biashara pengine unajua kuna cheo kinaitwa manager. Hichi kitabu humu ndani hichi kitakuongoza kwenye vitu vyote muhimu, kitakuongoza kwenye namna ya kuweka malengo, kitakufundisha unatakiwa ufanye nini ili ufanikiwe, kitakufundisha namna ya kuuza, kitakufundisha namna ya kujenga biashara yako, kitakufundisha namna ya kuweza kujua watu sahihi wa kuwatambulisha kwenye biashara, kitakufundisha pia vile vile namna gani ya kuanza kuwasiliana na watu. Kina mifano ya namna ya kupiga simu yapo humu ndani. Kitakufundisha namna ya kutrack biashara yako. Kwa hiyo it's one book ambayo imecombine kila kitu. Na ukifungua hichi kitabu ukurasa wa kwanza kabisa utaonyeshwa uongozi wetu makini. And it's important to understand ya kwamba wewe ni sehemu ya biashara ambayo inakuja na watu wenye experience kubwa. Yaani ukichukua experience za hawa watu wote kwenye mfumo wa biashara ya mtandao ni sawa na unaongozwa, upo kwenye kampuni ambayo inaongozwa na watu ambao wana experience combined miaka 300 na zaidi. Kwa hiyo unapata kabisa ule ujasiri ya kwamba nipo kwenye biashara ambayo naongozwa na watu ambao wanajua kitu ambacho wanakifanya. Sasa ukifungua hichi kitabu, cha kwanza kabisa kitakuuliza hili swali la msingi sana: wewe unataka kuachieve kitu gani? Na saa ingine ni vigumu kujua unataka kuachieve kitu gani, lakini ukienda kusoma hapa kuna mfano mzuri sana kwamba ukiweza kuwa unatengeneza dola 2,000 kwa mwezi, Dola 2,000 kwa mwezi sasa hivi ni kama milioni 5 hivi kwa mwezi. Jaribu kuwaza, ukianza kuwa unaingiza milioni 5 kwa mwezi, utafanya nini na hiyo milioni 5 kwa mwezi? Utaitumia vipi hiyo milioni 5 kwa mwezi? You know, why hili swali ni muhimu sana? Kwa sababu hii milioni 5 hii, naomba niiseme hii sentence taratibu. Hii milioni 5 ni pesa ambayo unatakiwa uanze kuiingiza mwaka 2026, mwaka 2026, na baadaye nitashare na wewe plan ya namna gani kuanzia mwezi Julai. I know wengine tutataka iwe mapema zaidi, lakini kuanzia mwezi Julai utaweza kuingiza walau milioni 5 kwa mwezi. Kwa uanze kujitathmini, kujiuliza, hii pesa nikiingiza nitafanya nayo nini? Uweke malengo yako binafsi, utaweka malengo ya familia, utaweka malengo ya kifedha. Na utakapokaa na kiongozi wako wakati mnapitia hichi kitabu kwa pamoja, mtapata nafasi ya kwenda kuandika hayo malengo, kutathmini kwa pamoja, ili mwisho wa siku haya malengo ambayo utakuwa wewe umeyaamua, kwa sababu lengo la Forever ni kukusaidia kutimiza malengo yako. Lengo la Forever ni kukusaidia wewe upige hatua kwenye maisha. So utakapoandika hayo malengo, hatua itakayofuata kiongozi wako atakusaidia uweze kujua unatakiwa ufanye nini kwenye biashara ili hayo malengo yaweze kutimia. Na uzuri, hata mimi leo nitakupa mwongozo ufanye nini kwenye biashara, ufanyie kazi malengo gani ya kibiashara ambayo yatakusaidia utimize malengo yako binafsi, malengo ya kifamilia na malengo yako ya kifedha. Nitakupa huo mwongozo pia vile vile. Sasa hichi kitabu kiendelea mbele, kinaanza kukutambulisha kwenye vitu vya msingi, na kuna basics kwenye biashara ambazo nahitaji uzifahamu. Ukishazielewa hizi basics zitakusaidia sana kwenye kuweka malengo yako ya biashara. Basic number one muhimu sana, utasikia kaka neno tunakataja mara nyingi nyingi sana, CC. CC ni kifupisho cha maneno mawili, case credit, case credit. Na mara ya kwanza nilivyosikia neno CC, case credit, nikaona kama ni neno fulani gumu. Sasa hivi hata usiku unalielewa vizuri sana. Sasa case credit au CC ni kitu gani? Very simple, ni points ambazo unazipata kwa kila bidhaa ambayo unainunua. Every product unayonunua kuna points ambazo unazipata. Kwa Forever walichofanya, kila bidhaa wameiwekea pointi, kila bidhaa wameivalue kwa kupitia pointi. Kwa hiyo unapoenda kununua aloe vera gel mfano, Forever itarejista ya kwamba hii aloe vera gel ambayo umeinunua imekupa 0.102 cc, ndo point unazozipata unapoenda kununua C9. Maana yake Forever inatambua hii C9 ulionunua imekupa 0.482 cc. Unapoenda kufanya order kwenye kampuni ya package inaitwa Start Your Journey Pack, ile Start Your Journey Pack ile automatically ile pack imepewa CC mbili. Kwa hiyo ukinunua unapata CC mbili, na CC ndo ambazo pia zinatumika kusema wewe upo kwenye level gani na unatakiwa kufanya nini kwenda level zinazofuata. Sasa kila mwezi Forever inakushauri ujiwekee lengo la kutimiza CC kadhaa. Sasa hizo kadhaa hizo kwetu sisi Forever ni CC nne. Kwa kila mwezi Forever inasema wewe kama mtu unayetamani kufanikiwa kwenye biashara, hakikisha unafanya walau CC moja kwenye jina lako wewe kama wewe, na baadaye nitakuonyesha CC moja ni sawasawa na kiasi gani kwa wageni. Nikisema CC moja labda bado inakuchanganya. So kila mwezi usikose CC moja wewe kama wewe. CC tatu ambazo zimebakia, kwa sababu lengo ni nne, lengo zifike nne, tatu zilizobakia aidha utazifanya wewe au watu wapya ambao watajiunga kwako wewe moja kwa moja. Jumla zikukamilishie CC ngapi? Nne. Na najua hichi kitu kinaitwa 4cc. Mara ya kwanza ukikisikia kinakuchanganya changanya hivi, leo umeelewa, kesho hautaelewa. Lakini uzuri wewe kama mwanachama hakikisha una ID yako ya Forever, una password ya Forever ili uweze kuingia kwenye website ya Forever ukaangalia wewe kwenye system yako, kwenye mfumo wako inaonyesha umeshafanya CC ngapi. Kwa hii CC utakuwa unazitrack wewe mwenyewe. Si Forever imetengeneza mifumo ambayo inakufanya wewe uwe boss, you are the CEO kwa 4cc kila mwezi, na kuna manufaa mengi sana ya kufanya 4cc. Sasa nikupe mfano bei za bidhaa. Bei yetu ya bidhaa huwaga ni moja tu, bei ya kuuzia. So nimetoa mfano hapa kwa kuchukua aloe vera gel kwamba aloe vera gel Ina 0.102 cc. Kwa aloe vera gel 10 ni sawasawa na 1 cc. Aloe vera gel 10 ni sawasawa na 1 cc. Sasa 1 cc bei ya kuuzia aloe vera gel 10 ni 843,000, kwa maana ya kwamba thamani ya 1 cc tuichukulie ni 843,000. Hii ni bei ya kuuzia. Sasa wewe kama mwanachama, aloe vera gel 10 utazinunua kwa bei ya kwako wewe. Sasa kama wewe ni preferred customer, upo cheo cha kwanza kabisa, 1 cc kwako wewe itakugharimu 801,390. Kwa nikinunua aloe vera gel 10 nikiwa cheo cha kwanza kinaitwa preferred customer, nitaenda kuuza 843,000, nitatengeneza faida ya shilingi 42,000 kama preferred customer. Na utasema Enos, yani natoa 800,000 napata faida 42,000. Yes, hichi cheo cha preferred customer si cheo cha mfanyabiashara, ndio maana kinaitwa preferred customer. Ni cheo ambacho kimewekwa kwa ajili tu ya kumsaidia mtu kuwa mteja ambaye anapata bidhaa kwa punguzo. Ukiwa kwenye hichi cheo, sahau mafanikio ya kibiashara, sahau faida, sahau manufaa ya kibiashara. Manufaa ya kibiashara yataanza utakapofika cheo cha pili ambacho kinaitwa assistant supervisor. Assistant supervisor atanunua aloe vera gel 10 kwa 589,950, kwa maana ya kwamba bidhaa zile zile ambazo Zuzu amenunua 100,000 na 801,000, assistant supervisor ananunua 889,000. Akiuza maanake faida yake ni 253,000. Kibiashara, assistant supervisor akiuza bidhaa za CC moja ametengeneza faida ya 253,000. Sasa assistant supervisor ni moja tu ya vyeo kwenye Forever, lakini sio cheo cha mwisho. Ukitaka kufika cheo ambacho kinakupa manufaa makubwa na mazuri, hakikisha unafika cheo cha manager. Manager CC moja anainua kwa 438,000, manake akiuza ana faida 405,000. Nataka ufikirie, umetoa 438,000, umenunua bidhaa, ukiziuza unaingiza faida ya 405,000. Sasa ukianza Forever, lengo lako liwe ufike hapa manager. Vyeo vingine vyote hapo katikati tunapita sharp and then tunakwenda all the way up to manager. Now kuna trainings maalum utazipata za marketing plan ambazo zitakuonyesha namna gani unatoka cheo kimoja, cheo cha pili, manufaa yote haya. Hapa mimi nitakupa tu brief ili uunderstand nini au kwa nini uhakikishe unapambana uweze kukua kwenye biashara. Kwa nini upambane uweze kufika manager? Because unaongeza nini? Unaongeza kipato chako, unaongeza uwezo wewe kutengeneza kipato. So coming back to 4cc, nimeintroduce hapa concept ya 4cc. 4cc ndio the minimum business ambayo wewe kama mtu mgeni unatakiwa uiachieve kila mwezi. Kila mwezi pambana ufanye 4cc. Hii ndo minimum, ndo discipline, ndo tofali lako ambao unalitumia kujenga biashara yako. 4cc muhimu kwako wewe na mtu yoyote ambao utamuingiza kwenye biashara, mshauri afanye 4cc. Sasa usiweke target ya 4cc. Target iwe ni 5cc na kuendelea. Ukidondoka uishie kwenye 4cc, but target 5cc na kuendelea. I know hapo utaanza kusema Enos, nitapata wapi wateja? Nitapata wapi hao watu wa kujiunga? Tutapeana hapa miongozo ya namna ya kupata wateja, namna ya kupata watu wa kujiunga, lakini huwezi ukapata nguvu ya kupambania jambo kama hujajua hilo jambo linakunufaisha nini. Sasa ukiuza 4cc, kumbuka assistant supervisor kila cc moja anayoiuza anatengeneza faida ya kuanzia 250,000. So ukiuza 4cc zote umeuza, umeingiza faida ya 1,100,000. So upo hapo unanisikiliza, hii 4cc ni lengo la mwezi huu Disemba. So kama umejiunga kwenye biashara, we ni mgeni, hili ni lengo lako la mwezi wako wa kwanza wa biashara, 4cc, first month in the business. Weka hilo ndo liwe lengo lako. Very very important. Ukirecruit, nitakupa mfano wa ukimuingiza mtu wa 2cc. Mtu anaweza akaingia kwa 2cc aidha kwa kuchagua bidhaa au kwa kununua package. Forever imeandaa package maalum inaitwa Start Your Journey Pack. Mule ndani imewekwa mchanganyiko wa bidhaa ambazo rahisi wewe kutumia, rahisi kuweza kuziuza. Hii Start Your Journey Pack inampa mtu 2cc Kwa gharama nafuu zaidi, kwamba kama angesema anunue hizo bidhaa yeye mwenyewe angesema anunue bidhaa mpaka zikamilishe 2cc, ingemgharimu sio chini ya 1,600,000. Lakini ukinunua hii package inakugharimu 1,200,000. Ukimwingiza mtu amenunua bidhaa za 1,200,000, kampuni itakulipa bonus. Bonus yako wewe itaanzia asilimia 25 mpaka asilimia 30 ya thamani za bidhaa ambazo yule mtu amenunua. Hii tofauti ya 25 mpaka 30 inatokana na nini? Sio cheo. Hii inatokana na je, wewe umefanya 4cc au la. Kama umefanya 4cc, basi utalipwa asilimia 30 ya thamani za bidhaa ambazo yule mtu amenunua. Kama hujafanya, si kwamba utapata sifuri, utapoteza asilimia 5, utalipwa asilimia 25. Sasa najua wanasheria hapo mmekaa mnaumiza vichwa, hizo asilimia Enos, mbona hatuelewi ndo shilingi ngapi? Ukimwingiza mtu wa 1,200,000, wewe utalipwa kuanzia 254,000 mpaka 305,000. Hii 254,000 ni kama utakuwa haujafanya 4cc. 305,000 ni kama ukiwa umefanya 4cc. Kwa maana ya kwamba kila unayemuingiza kwenye biashara akinunua mzigo wa 2cc, amenunua package ile ya Start Your Journey, ambayo nitakushauri watu unaoingiza kwenye biashara washauri waanze moja kwa moja na 2cc, unatengeneza hapo kipato. Sasa haya mahesabu nimeyaweka kwa sababu nataka tupate picha ya hivi tunatengenezaje pesa Forever. So Forever tunatengeneza pesa kwa njia hizi mbili. Njia ya kwanza, faida unapomuuzia mteja, tumeiona hapo. Njia ya pili, bonus, pasenti unayolipwa unapomuingiza mtu kwenye biashara, na yule mtu unayemuingiza kwenye biashara na yeye pia ataendelea kuingiza na wengine na wengine, utaanza kupata asilimia tofauti tofauti. Kuna watu utapata asilimia 3 kutoka kwao, wengine 8, wengine 10, lakini nataka upate hii nadharia, concept ya kwamba kipato changu ndani ya Forever hakinitegemei mimi tu, kinanitegemea mimi na wale watu. Sasa ukisema kinatokana na kwako na watu wengine, hiyo kwa mwingine ndo anaona da, mimi aisee kupata watu siwezi, mimi nitauza tu bidhaa. Na kwa mwingine anasema okay, hiyo ni fursa ya mimi kuwa natengeneza kipato bila ya mimi kuhitaji kuwepo pale. Ni fursa ya mimi kuwa natengeneza kipato ambacho hakitokani na jasho langu binafsi. Ni fursa ya mimi kuwa na kipato maradufu, kumultiply income yangu, kwa sababu kipato changu hakitatokana na masaa yangu peke yangu. Kwa hiyo ni bora ukajifunza vyote, namna ya kuuza hizi bidhaa, lakini pia namna ya kujenga hii team. Na ukianza kufanya vyote, unauza na kujenga team, utakuwa kwenye biashara. Utaanza ngazi ya kwanza assistant supervisor, utakwenda ngazi ya supervisor. Ukiongelea KCC, supervisor ni cheo ambacho kinahitaji ufanye CC 10 ndani ya mwezi mmoja. So mfano wewe umeuza CC 6, umeuza CC 6, kila CC ni 250,000 faida. Ukiuza CC 6 ni sawasawa na shilingi, napiga mahesabu hapa, 250,000 mara 6, umetengeneza faida ya 1.5 milioni. CC 4 zilizobakia ukaingiza watu kwenye biashara. Ukiingiza watu kwenye biashara wawili kwa CC mbili mbili, kila mmoja unalipwa bonus ya 305,000. 305,000 mara mbili, alafu ukajumlisha na ile milioni 1 na kitu, maana yake utaingiza 2,100,000, 2.1 million. Kuna watu ambao wameanza biashara ndani ya wiki 2 wamekuwa supervisor, wengine wameanza biashara ndani ya mwezi wamekuwa supervisor. Mimi ushauri wangu, jipe maximum miezi miwili, maximum miezi miwili. Mwezi wa kwanza lenga kufanya CC 4 mpaka 5, mwezi unaofuata fanya 10 uwe supervisor. Kwa sasa hivi tunavyoongea mwezi January, you can smash supervisor. Ukifanya supervisor mwezi January, tukijumlisha faida pamoja na bonus ambayo Forever imekuingizia ni zaidi ya milioni 2. Na hautaishia hapo, utaendelea assistant manager, utaenda all the way to manager. And hivi vyeo vyote hivi, assistant manager, manager, supervisor, ukitaka kuvipata katika namna ambayo inafungua milango mikubwa zaidi ya biashara kwako, hakikisha unavipata hivi vyeo huku unajenga team.
And that's why Forever inakupa mwongozo. Huu mwongozo huu unaoonyesha hapa upo kwenye kitabu First Steps to Manager. Forever inakupa mwongozo wa namna ya kuuza bidhaa, lakini pia inakupa mwongozo wa namna ya kujenga timu. Unajengaje timu yako? Unawezaje kuuza bidhaa? Na lengo ni uuze CC 4. Hapa mwongozo tunakupa wa kuuza CC 4. Na ili uweze kuuza CC vizuri, uweze kuuza bidhaa vizuri, wewe mwenyewe tumia hizi bidhaa. Ukishaanza kutumia hizi bidhaa, anza kuonyesha manufaa ya hizi bidhaa, anza kushare hizi products na watu. Kwa tutakupa njia tofauti tofauti za namna gani unaweza ukaanza kuwatambulisha watu kwenye hizi bidhaa. Tuna njia nyingi mno ambazo zinalenga watu tofauti tofauti. Hii nitaigusia kidogo, uzinduzi wa biashara, product launch au business launch. Ukianza biashara izindue. Na kuna ukurasa mzima kwenye hichi kitabu cha First Steps to Manager ambacho kinakuongoza namna gani ya wewe kuweza kuzindua biashara yako. Tutakufundisha pia namna gani unaweza ukaongea na mtu mmoja wawili kuhusiana na biashara. Tutafundishana namna ya kuongea na mtu mmoja mmoja, namna ya kutumia mitandao ya kijamii ili uweze kupata wateja wa bidhaa. Unapata hizo training zote ambazo bila shaka zinakuonyesha, zinakupa uhakika ya kwamba nitaenda kufanikiwa. So ukianza biashara, kuna vitu ambavyo mimi nitakushauri hapo mwisho wa hii training ni kama plan ya mtu anayetaka kugrow very fast. Maybe upo hapo ndo unasema, "Enos, mimi naitaka hiyo supervisor mwezi January. Naomba unipe mwongozo wa kazi, nifanye kazi gani?" I'll give you that plan exactly ufanye nini, na ni plan ambayo inakulenga wewe mtu mgeni. So plan ya mimi Enos kufanya CC 10 na wewe kama mgeni kufanya CC 10, plan zetu ni tofauti kabisa, kwa sababu wewe bado una hofu, wewe bado una mashaka, hauna knowledge ya products, haujui namna ya kuongea na watu. Kwa tutakupa plani inayoendana na wewe, jinsi gani unaweza ukajenga team, how you can build a team. Na nataka utambue ya kwamba Forever tayari tuna miongozo ya kukusaidia wewe kuweza kujenga team. Kwa hiyo wala hautakuwa unabahatisha wewe na mtu aliyekuingiza kwenye biashara. No, tutakuwa tunafuatisha mwongozo na ukifuatisha huu mwongozo unaenda kufanikiwa. Now, let me talk to those ambao wanatamani kupata a fast start ya biashara. Nani hapa ambaye ameanza biashara ni mgeni and anatamani kuweza kugrow haraka? You wish to grow very fast. Mgeni lakini unatamani kugrow very fast, au umekuwa kwenye biashara muda mrefu na unatamani kukanyagia mafuta yako zaidi. If you wish to grow very fast, naomba uandike namba 1. Naomba uandike namba 1 hapo. If you want to grow fast, unatamani kupata the fast track plan ya mtu mgeni. Now, hii fast track plan inalenga activities za wewe kufanya wiki 2 za kwanza. Only 2 weeks, only activities za wiki 2 tu. And unasema, "Enos, why wiki 2?" You know what, let me tell you something. Unatamani kugrow haraka, wala tusiongee ufanye nini mwezi January. No, no, no. Let's talk about 2 weeks. Wiki 2 tu ufanye nini ili uweze kupata a fast start ya biashara yako. Here's the plan. Number one, identify and contact 20 potential customer in 7 days. Yani kuanzia leo Jumanne mpaka Jumanne ijayo, identify alafu wa contact 20 potential customers. Potential customers ni watu gani? Ni watu ambao wana uwezo wa kununua bidhaa kutoka kwako. Ni watu ambao ukimwangalia unasema huyu akielewa pesa ya kununua bidhaa anayo. Wa identify kwenye simu yako, kwenye maisha yako. Kama ni mwanafunzi unasoma, let me tell you, mimi nilianza si kwa kuwataka kuwauzia wanafunzi wenzangu, walinizingua, nilienda juu. Wewe kama mwanafunzi una mamdogo, una shangazi, una mamkubwa, una lecturer pale tu chuoni kwako pale. Wewe kama mwanafunzi ukienda msikitini, kuna mtu pale anapaki Prado nyeupe, alafu anaingia kuswali. That's your potential customer. Umeenda kanisani, umemaliza pale, umetoka kanisani, wewe unaenda zako unatembea unarudi nyumbani, si bado mwanafunzi wa youngster, lakini pale kwenye parking pale yamejaa magari ya maana. Kuna mama anaenda na watoto wake. Those are your potential customers. So identify 20 potential customers, walisti wale. Na wewe kwa sababu ni mgeni haujui namna ya kuwa contact, si ndio? Sasa kwenye hawa potential customers hawa kutakuwa kuna watu ambao uko nao very close, very close. And for the sake of kuku challenge Ili hii training ikupe sababu ya kufanya something extra. Nitaenda kuposti kwenye group message ambao unaweza ukawatumia wale watu wako ambao ni very close, yani mpo nao very close, lakini ni wamekuzidi, your uncle, mamkubwa, mamdogo, namna ya kuanza kuwa introduce kwenye products. Tuna message maalum inaitwa trial customer, message maalum kwa ajili yao. So identify 20. Kumbuka hiyo namba ni 20 na hii kazi inabidi ishe ndani ya 7 days. And I know wengine mnasema Enos 20 wachache. Let's continue. 20 business prospects wa connect kwa upline wako. Our prospects sijasema uwafanyie presentation. We ni mgeni, wa connect to your upline, waunganishe na kiongozi wako kwenye biashara. 20 people ndani ya siku ngapi jamani? Siku 7. So in the next 7 days hizi activity mbili hizi zitahitaji wewe uongee na a minimum ya watu 40. In the next 7 days a minimum of 40 people. Ndani ya siku 7 watu 20 potential customers, watu 20 business prospects. Hawa kwenye business prospects kuna watu wamekuzidi, kuna watu mnalingana, kuna watu umewazidi. Na uzuri tayari tuna mwongozo wa namna ya kuanzisha maongezi na watu ambao umewazidi, I mean, watu ambao wamekuzidi wewe, watu ambao mnalingana na watu ambao wamekuzidi wewe. Tayari tuna huo mwongozo, tayari iko document. Kama hauna, utaenda kwenye chat, kwenye group ya kiongozi wako, utaambia jamani, naomba ule mwongozo wa namna ya kuwa introduce watu kwenye biashara. Na huu ni mwongozo kwa ajili ya wewe mgeni. Ni mwongozo ambao haukupi wewe jukumu la kwenda kufanya presentation. No, no, no. Ni mwongozo ambao unakufundisha namna ya kumconnect mtu wako aende kukutana na maelezo ambayo ni sahihi. Number 3, activity ya tatu. Ukianza biashara ndani ya wiki 2, I said hii ni plan ya only 14 days. Ndani ya wiki 2 hakikisha umelaunch your business. Unazindua vipi biashara? Kuzindua biashara ni kuandaa mkutano ambao unaweza ukawa online au ukawa offline. Mkutano ambao utawaalika watu wako ambao watakuja kupata maelezo ya biashara na bidhaa. Watapata maelezo yote ya biashara na bidhaa. Sasa huo mwaliko unaweza ukalenga bidhaa, kwa maana ya kwamba ukilenga bidhaa utaongelea bidhaa kwa undani, itamalizia na biashara. Ama utalenga biashara. Kama ni mwaliko utalenga biashara, basi biashara ikiongelewa lazima na bidhaa zitaongezewa. Lengo uandae hii launch yako ndani ya wiki 2 baada ya wewe kuanza biashara. Kwa hizi activities hizi zinatakiwa ziishe ndani ya siku 14. Lengo hapa, hii launch yako hii ukishaichagua hii, unataka ujitahidi uwe una wageni kuanzia 10 na kuendelea. Lengo ni hilo. Wanaweza wakaja 7, wanaweza wakaja wengi zaidi. Now ukiifanya online, jichallenge, usishuke wageni 10 kama unaifanya online. Ikiwa physical pengine unaweza ukakwama kupata wageni 10 wamekuja physical, ila online at least 10. Na I'll share with you a tip. Kuna siku moja mimi niliandaa a physical launch. I'll share with you namna nilivyoiandaa a physical launch. Na hii launch niliandaa wakati tayari niko kwenye biashara muda mrefu. Kwa launch unaweza ukairudia hata kama upo kwenye biashara muda mrefu. Nilifanya nini? Kwanza nikabuku ukumbi Holiday Inn. Watu nilioalika ni marafiki zangu. Marafiki zangu niliwaalikaje? Cha kwanza niliandika orodha ya wale watu, nikawapigia simu wote kuwaalika, and then nikaongeza kitu extra. Hichi kitu extra hiki kilinifanya nione power ya hicho kitu extra. Baada ya wale watu kuconfirm, kumbuka hii ni launch, eh? Hii sio kakitu kadogo, no, nazindua biashara yangu. Baada ya wale watu kuconfirm wote, nikawatumia kadi, a physical card, nikatuma ikamfikia yule mtu, karibu sana kwenye a product launch, karibu sana. Na wakati nawaalika nilimtumia mke wangu, manake sikuwa mimi ndo the main person. Nilimtumia mke wangu, niliwaambia kwamba kuna session ya afya ambayo tumeandaa, mke wangu atakuwa ana train, Dr. Eliza atakuwa ana train. Wewe kama rafiki yangu nahitaji uwepo kwenye hiyo session, karibu lalala. Nikawatumia kadi, and let me tell you, wote niliowapelekea kadi walikuja. Katika watu ambao niliwaalika, mmoja hakuja, Na huyo mmoja sikumpelekea kadi. So I don't know, but in my mind nikaconfirm ya kwamba I think that extra card nilowapelekea ilikuwa ina power kubwa ya kumfanya mtu aone, "Ah, Enos amenipigia simu na bado ameniletea kadi, I said naenda," kwa sababu hao ni watu ambao wako vizuri kwenda Holiday Inn kwao, sio kwamba utamhamasisha kwenda Holiday Inn, wako busy na mambo yao mengi. So tukiongelea ku launch your business, usiichukulie tu ni kakitu kadogo. No, go an extra mile. Kama utaifanya online, andaa posta yako, sawa? Hiyo posta wewe uwepo na kiongozi wako awepo pale, sawa? Go an extra mile. Wale watu wote ambao wamekubali, can you imagine? Wale wote ambao wamekubali, ukaandaa an extra card, soft copy yenye jina lake, unamshukuru kwa kuja au unamkaribisha tena, yani unamtumia we appreciate your presence, siku chache kabla utamtext, "I'm looking forward kuwa na wewe kwenye ile meeting." Siku ya meeting asubuhi, guys, it's a launch, it's not kadudedude. Organize that. So wewe kama mgeni, kazi yako pale inakuwa nini? Number one, kulisti wale watu. Kiongozi wako kwenye biashara atakusaidia kuandaa messages, atakusaidia kama ni kuandaa posters, zitaenda kwa watu wako. Let me tell you something, ukifanya hivi vitu ndani ya siku 14 za kwanza, most likely unamaliza supervisor, kama sio mwezi huo, mwezi unaokuja. So wageni ambao tuko hapa, kitu ambacho nataka uondoke nacho ni the confidence ya kwamba umeanza biashara ambayo ina mwongozo, umeanza biashara ambayo hauendi kupambana mwenyewe. And you know what? Umeanza biashara ambayo mafanikio yako wala hayajashikiliwa na kiongozi wako. Let me say that again. Mafanikio yako wala hayajashikiliwa na kiongozi wako. Mafanikio yako yameshikiliwa kwenye wewe kufuatisha mwongozo wa Forever, na uzuri mwongozo upo. Sasa hii kazi yote ambayo tunaifanya hii guys, ni rahisi sana kukata tamaa. Wote nafikiri tumekubaliana moja ya sababu kuu za kwa nini watu wana quit hii biashara na kwa nini wewe kama mgeni pia unaweza ukaquit hii biashara. Namba moja ni kuwa alone. Namba mbili, kusikiliza the wrong people. Namba tatu, kutofanya personal development. Tunazikumbuka hizo sababu, si ndio? Eh? Sasa utafanyaje ili usije kuwa alone? Ufanyeje ili uweze kusikiliza watu sahihi? Tayari sisi tumeandaa a support structure ambayo itakufanya uwe focus, lakini itakufanya uweze kugrow. Kila wiki, kila wiki tuna sessions online ambazo zinalenga kukupa skills, ambazo zinalenga kukupa knowledge wewe kama mwanachama. Kila Jumatatu saa 2 usiku tuna darasa la bidhaa, tuna darasa la skills. Kila Alhamisi saa 2 usiku tuna Zoom meeting ambayo unaweza ukamwalika mtu aje kufundishwa biashara. You remember about building a team? Tuna Zoom meeting ambazo unaweza ukamwalika mtu aje kufundishwa biashara. Kila wiki tuna meetings zinafanyika physically, na hizi meeting ambazo zinafanyika physically, tuna training room iko si training room ya ofisi, ni training room ya FBOs iko Tanzanite, lakini wamekubali ile training room, wote unaweza ukaenda kuattend meetings. Kila wiki tuna meeting pale zinafanyika physically. Kila Jumatano saa 7 mchana tuna mkutano wa biashara, mwalike mgeni wako pale. Kila Jumamosi saa 9 tuna mkutano wa biashara, mwalike mgeni wako. Kila Alhamisi tuna mkutano wa mafunzo ya wewe mwanachama, na huu mkutano wa mafunzo wa mwanachama unakuwa unafanyika physically, lakini pia unakuwa streamed online. So guys, hautakuwa peke yako. Sasa ukiachana na hizo za kila wiki, kila wiki, kila wiki, kila baada ya maximum miezi 3 huwa tuna masterclass. Masterclass ni event ya siku nzima ambayo inalenga kukujenga wewe kwenye uelewa kama mwanachama, lakini pia vile vile masterclass huwaga inaishia kwa darasa la wageni. Unakaribisha wageni wako waje kufundishwa masterclass. Hii ni kubwa, mara nyingi sana tuna watu 400 na kuendelea masterclass, na nita announce masterclass ambayo inakuja Jumamosi ijayo. How lucky are you? Yaani Jumamosi ijayo tuna masterclass ya mwisho ya kufungia mwaka, lakini pia tuna another event tunaita Success Day. These are rare, zinafanyika mara tatu tu kwa mwaka and you are so lucky. Yani kama upo hapa mgeni, una masterclass Disemba, Jumamosi ijayo, una Success Day mwezi January. Ya mwezi January is a special one ambayo inafanyika mara moja kwa mwaka, tunakwenda Burundi.
Tunakutana nchi sita kwa pamoja. So tuna za Tanzania tatu and then tuna ya East Africa moja, lakini pia tuna another event tunaita Global Rally. Hii inafanyika mara moja kwa mwaka, na mwakani tunakwenda Dubai. Mwaka huu tulikwenda Paris, mwaka jana tulikuwa I think India kama sikosei. Now ukigrow kwenye biashara, ukishafika manager, kuna events zinaongezeka tena kwa ajili yako. Kuna event inaitwa Eagle Managers Retreat. Eagle Managers Retreat. Hizi za huku mtu yeyote anahudhuria. Hata wewe as an assistant supervisor una uwezo wa kujilipia ukaenda Dubai ukaattend Global Rally. Now hizi events zinazofuata hapa ni maalum kwa ajili ya managers only. Tuna Eagle Managers Retreat. Hii inafanyika mwezi wa 9 kila mwaka. Mwaka huu mwezi wa 9 tulikwenda Phuket, Thailand. Mwaka jana tulikuwa Europe, mwakani tunakwenda Sun City, South Africa. Kila mwaka mwezi wa 4 kwa managers ambao wamekuwa kwenye biashara basi wanapelekwa Dominican Republic. Hii ni kila mwaka mwezi February. So kila mwaka mwezi February. Now hizi events zote ziko pale ku make sure ya kwamba you remain focused, ku make sure ya kwamba unaendelea kugrow kwenye biashara. Kwa wageni ambao mpo hapa, when we say karibu kwenye familia ya Forever, hatumaanishi tu kafamilia kadogo, no. Wewe utaenda kuwa part of something very very big. And wakati unapambana na haya yote, let me assure you it will be worth it. It will be worth it. Mwisho wa siku utaona namna gani biashara yako inakuwa, namna gani utaachieve malengo yako makubwa sana. So ladies and gentlemen, naomba in a very special way niwakaribishe wote to the masterclass yetu ya mwisho ya huu mwaka. We are honored, tutakuwa na two giants ambao ndo mahost wa hii masterclass. Tuna Mr. Edmond pamoja na Blandina. Guys, hawa ni watu wawili ambao when they are on stage, kila sentensi inayotoka kinywani mwao ni madini. You are going to learn from them siku nzima. Powerful kabisa. Tutakuwa tuna session ya asubuhi ya wanachama loaded with trainings, loaded with excitement. Guys, tunafunga mwaka kwa lazima tu celebrate. And moja ya viongozi wetu wakuu kwenye biashara atakuwa ana celebrate miaka 20 ya kuwa Forever. So definitely we want to celebrate him. So make sure you are there for the masterclass. Usije ukaikosa hiyo. And then saa 9 tutakuwa tuna special presentation kwa ajili ya wageni. Mgeni wako ambao utamwalika akaja kuwasikiliza hawa speakers hawa saa 9. Hawa speakers wamechaguliwa strategically. Kila mmoja hapa ana kitu ambacho mgeni wako utakayemwalika kinaenda kumhamasisha. Kama una mtu anajiuliza hivi, hii biashara nikianza leo nitafanikiwa au la, atamsikiliza Lina namna gani ameanza biashara mwaka jana na sasa hivi amesha qualify vitu vikubwa sana kwenye Forever, vipato vikubwa sana. Pengine upo una mgeni wako ambaye sasa hivi ana struggle, atamsikia Venance ambaye alianza chini kutoka kwenye kuuza sim card barabarani, ameishia kidato cha 4, and then mwaka huu tulikuwa naye Phuket, Thailand. You know, from SIM card in the streets to Phuket, Thailand. Absolutely amazing. Pengine una mamako mdogo, una auntie, una mjomba ambaye yuko successful, anaendesha Prado, ana biashara zake, and then unasema hivi, huyu naweza nikamwambia Forever kweli? Atamsikia Emiliana, successful tayari kabla ya Forever. You know, yeye mme wake very successful, gorofa tayari wanalo, wana ma investments, and then anafanya Forever. Utasikia perspective yake pale, utasikia kutoka kwa Said. Said atakuwa our main presenter kwenye hii meeting, na safari ya Saidi kwenye biashara inamgusa kila mtu. Safari ya Saidi kwenye biashara inamgusa mwanafunzi, inamgusa graduate, inamgusa mtu ambaye amejaribu biashara nyingi, yeye amejaribu biashara nyingi nje ya Forever. Safari ya Saidi inamgusa mtu ambaye amepitia ups and downs. Kwa mgeni wako pale atapata nafasi ya kujua, ah, kumbe hii biashara sio tu watu wanapamba pamba, it's a real business ambayo watu wanapitia hayo yote. Safari ya Saidi itagusa hayo yote hayo, lakini pia Saidi ni mmoja wa watu ambaye katika miaka yake yote kwenye biashara ameprove nguvu ya maamuzi. Every time he makes a decision kufanya jambo, anaenda kulifanya na ana achieve. Itamfanya mgeni wako akitoka pale aone power ya decision. Akitoka pale ana decide anaenda kuanza biashara. Mimi nitaongea kidogo tu mwanzo kukuonyesha why Tanzania sasa hivi is the best place ya wewe kumaximize kwenye hii biashara. Why future ya Forever Tanzania ni kubwa kuliko jinsi tulivyo sasa hivi. Yaani huko tunakwenda ni pazuri kweli kweli. Kwa wale ambao tunajua Kirundi kidogo tunasema imbere ni heza chane. Yaani huko tunakwenda ni kwa moto kweli kweli. So I don't know wewe unataka nini, but kama upo mgeni jiwekee target na will share the targets za wewe kuhakikisha una wageni kwenye hii event ya Jumamosi, na muhimu kuliko vyote wewe mwenyewe hautakiwi kukosa. So guys, it's gonna be powerful na tutaenjoy sana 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 kwenye hii meeting. Mimi in closing, I just want to tell you one thing. Wote tuko hapa, we have got one goal. Kama upo hapa bado hujawa manager, we want to get you to manager. And the day unakuwa manager, guys, it's a beautiful feeling. That's me. Siku ambayo ninakuwa recognized as a brand new manager. Ukiangalia hapo nimevaa mkanda wa assistant manager na wa manager. Maana yake nilipanda on stage as an assistant manager and a manager 2008. Nipo hapo. Wewe acha kabisa. Jamani, fashion zinabadilika. Hapo mimi ni noma. Hapo ni noma. Ila ukiniobserve vizuri ukanizoom utagundua niko vizuri. So one day you are going to be a manager, guys. One day you'll get there. And the feeling ya wewe kuachieve manager is a beautiful feeling, extraordinary, guys. So upo hapa mgeni, let me assure you, that's where you are going. Hautavaa suti kama ya kwangu, utapendeza zaidi najua. Lakini na wewe ukija kujiangalia miaka 15 mbele utasema hivi, nilivaaje hivi viatu? Hivi kwa nini nilivaa hivi? The future, guys, is bright. So let's go smash this thing called manager haraka iwezekanavyo, and it won't end there. You'll continue to grow. I still value hii picture, I treasure it. Hii ndo wakati tunaenda Marekani na mama tumesha everything paid for. So the hustle will pay off. The push will pay off. Invitation, they will pay off. Rejection, they will pay off. Kuchekwa kuta pay off. The toil kuta pay off. Everything at the end of the day, it will pay off. One day you'll be at the top. 2014 nilipata email kutoka Forever, "Enos, tunaomba uje utrain Marekani." Enos, 7 years in the business, 2014 naenda kuwa train watu wakubwa, eagle managers. Oh my God. The payoff is big, guys. Yani the push will also pay off. The hustle will also pay off. It will be amazing. I remember hii siku ni only Dr. Eliza alikuwa anajua naenda kutrain. Tumesafiri, tuko na Watanzania, tuko kwenye event, wanachagua, wanatangaza the next speaker. Wanaanza kumtangaza the next speaker. Watu kwa huyu mbona kama ni Enos wanamuongelea. Can you imagine? It was a beautiful surprise, guys. The payoff will be good. One day you will look back and say, "Oh my God, I have traveled the world with Forever." Why not you? And pengine utaanza kusafiri kutoka Mwanza kuja Dar kwa ajili ya masterclass, utasafiri kutoka Sumbawanga kuja Dar, Mbeya kuja Dar for the masterclass Jumamosi hii as we close the year. Utatoka hapo utaenda zako Burundi. By the way, kalenda yako inabidi iwe hivi. December you are in Dar for the masterclass and sija confirm, but we might organize a party. We might organize a party baada ya masterclass to celebrate kufunga mwaka. January you are in Burundi, which will be absolutely amazing. And then April you are in Dubai. Can you imagine? Hizo trip tatu, why not? In just a few months upo hapa mgeni, pengine utajilipia hizo trips, but they're gonna be worth it, guys. They are going to be worth it. Whatever goals you have, whatever that matters the most to you, you will come to achieve. Utaishi sehemu unayotaka, utakuwa una ma investment, vyote hivyo vitatokea. And amazing people, and I know one thing for sure is wakati unajenga hii biashara, one day you'll be stuck, one day you'll feel like hiyo slide inavyoonekana hapo, you'll feel like mbele giza, you'll feel like things are not happening as a brand new person. We understand that. Lakini one thing I wanna assure you na ni kuadvise, never be alone. Endelea kukaa karibu na the builders, the people who are building the business. Ukifanya hivyo, at the end of hilo giza utakuja mwanga mkubwa sana. With that said, keep pushing, all the best. Na kwa wageni wote ambao mmekuja hapa, let's take that challenge. Jichukulia kwamba your next 2 weeks ndo zinaanza leo.
Connect your leader with 20 people wa business, talk to 20 customers in the next 7 days, ndani ya wiki 2, maanake before Christmas, make sure umeshaandaa your business launch, and I can tell you utafunga huu mwaka vizuri sana. January, you'll make that 2 million as a brand new supervisor, and without a doubt, guys, by mwezi July, you will be a manager in Forever. You will be making 5 million. You will start kuenjoy yale maisha ambayo unayatamani. So thank you so much. And in everything that you do, usisahau kumweka Mungu mbele. Ukimweka Mungu mbele, mafanikio yanayokuja ni makubwa sana sana sana. Thank you so much and see you at work. Thank you so much. All the best.